Lil Posa.
Futa boy.
Yeah. Lil Posa. Yeah. Hii siyo show ya kuchekesha tu, leo ni kuchana live, mic mkononi kama kisu, naanza kukata vibe. Wachekeshaji naona saizi wamekuwa marapa, lakini laini zenu dhaifu kama nywele za kwapa. Mmeacha uchekeshaji wenu, meona upepo wa hip hop. Okay, haya shikeni peni na daftari, niwape lecture. Cha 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 kwa biti mnapiga makelele, hakuna content ndani, mkisikia mtaona gele. Hii haikai kwenye ushindani, mnabeba mic kwa mbwembwe kama mna bazi nzito kichwani. Sikia kali kama kiwembe, ni vile tu game imenikosa mimi. Yeah. Young Lunya unajitahidi sana, yani unakuja kuja kazi, usiwape mwanya hawa watoto wakuja kuja. Mexi unahitaji darasa kwa freestyle, fahamu unarudia mistari kama gwanda za polisi wa zamu. Lapcha si ulikuwa fresh tu, sasa kimya kama kaburi, au ule upepo wa risa tu. Ulikuwa kama zari, bado kitengo unasema wewe ni moto wa town, unawatena kinyama. Unamjua Wizi MP, lakini heshima kwa wakubwa waliweka msingi wa game. Fid Q mbuzi ze kila vesi zake ni flame.
Wakubanda,
Professor J mistari yake ni museum, akifungua tu mdomo biti anitafuna kama bubble gum.
wa mitulinga,
Mangue alituachia legacy, bado tuna feel.
Rest in peace.
Nakumbuka mitungi mikasi, that was meaning of legacy. Young Killer alikuwa mnoma, dogo akakosa consistency, labda alipata limama, sio kesi kozi hatuna evidence. Country Wizzy nao si utani, na ulikuwa moto sana, nyoto uliacho makondeni kwa Uncle Nchumali bana. Ni ngoli game, changanyikeni, imebaki kurogana, si mnaijua yangu caption, tajua wenyewe bwana. Shout out kwa mwana FA Sugu, Nikki wa Pili, waheshimiwa sana, rest in peace Godzilla.
Posa boy.